Mtazamaji wa Fahamu Zaidi, kwa wiki hii tumekuwa tunakuwa na swali ambalo tumeulizwa na watazamaji na nikaona ni vyema sana niweze kutengeneza kipindi ambacho kitakuja kutoa majibu kuhusiana na swali hilo. Swali hili linauliza, kampuni ya Neuralink inahusika na nini? Na leo tutaenda kutambua kampuni hii inahusika na nini, imeanzishwa mwaka gani na mmiliki wake ni nani, na inajishughulisha na kufanya vitu gani na gani ambavyo tunahitaji tuvifahamu kupitia hapa Fahamu Zaidi Online. Baki pamoja na mimi tuendelee kutazama na kufahamu mambo mengi yanayohusiana na sayansi ya anga, teknolojia pamoja na kufahamu dunia yetu. Mimi wako mtayarishaji naitwa Aizo Robert. Baki pamoja na mimi. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, bonyeza subscribe katika channel yetu. Hakikisha unabonyeza ile alama kengele ili usipitwe na kipindi chochote ambacho tunakuwa tumeandaa kwa ajili yako wewe mtazamaji. Pia hakikisha una like video zetu na kuandika komenti yako, na comment ndio itakuwa kuja kuandaa maswali mengi ambayo tunakuja kukujibu kuhusiana na wewe uweze kufahamu kuhusiana na sayansi, teknolojia pamoja na habari ya anga na vitu vingine vinavyohusiana na hapo. Okay, ikiwa ni moja kwa moja tunaanza kufahamu Neuralink inahusiana na nini. Kampuni hii ni kampuni ambayo ni ya teknolojia na ni kampuni ya mfululizo wa kutengeneza link ambazo zinahusiana na akili ya binadamu. Kampuni hii inamilikiwa na bilionea ambaye anaitwa Elon Musk na wenzake wanne wa nchini Marekani. Kampuni hii imetengenezwa mnamo mwaka 2016 lakini kutangazwa hadharani ilipofika mwaka 2017. Kampuni hii makao yake makuu ni nchini Marekani katika jimbo la San Francisco ambalo iko katika jengo la Pioneer, na pia ofisi zake zingine zinapatikana katika ofisi za OpenAI huko nchini Marekani. Kwa nini kampuni hii imeleta utata sana kwa watu? Imeleta utata kwa sababu ni kampuni ambayo inahusisha na utengenezaji wa chipu hizo ambazo zinatolewa au zinafanyiwa sample, au niseme kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ni kampuni ambayo inatengeneza chipu ambazo zinakuwa zinachukua mfano wa akili za binadamu wenye uwezo mkubwa wa kufikiria, yani tunaita binadamu wenye IQ kubwa. Neuralink ni kampuni ambayo imetengeneza chipu yake ya kwanza kutoka katika akili ya bwana tunamuita Elon Musk ambaye ni tajiri huyu wa nchini Marekani, ambaye yeye chip yake imetengenezwa kwa watu ambao walikuwa wanahitaji wawe na uwezo wa kufikiria kama wa kwake, lakini wamechukua sample mbalimbali kutoka kwa viumbe vingi kama vile wanyama ambaye tunamzungumzia sokwe, ambaye chip yake imechukua ikatengenezwa na ikafanyiwa sample na akili fulani za binadamu na kumfanya sokwe huyo awe na uwezo wa kufikiria au kufanya matendo makubwa kama ya binadamu, kuweza kutoa matendo ya hiari kama ile ya kutibu, kusaidia kuokoa mtu akipata shida na kufanya mahesabu na kuendesha mitambo ya teknolojia. Kwa hiyo sokwe huyo amekuwa na uwezo kutokana na kupandikiziwa chipu ya Neuralink ambayo imetengenezwa na kampuni hiyo. Dhumuni la kampuni hii ni kuwezesha timu ya watu wenye vipaji vya kipekee, kuunda mustakabali wa milinganyo wa ubongo, kutengeneza vifaa vya kisasa ambavyo vitasaidia watu waliopooza na wenye ulemavu kuweza kupata mambo yao ya msingi. Pia kuvumbua teknolojia mpya ambayo itapanua uwezo wa wanadamu kwa ujumla na ulimwengu wetu kwa kuwa na teknolojia nzuri ambayo inarahisisha mambo na kutunza muda. Pia kuwezesha wanasayansi kutambua jinsi ya kulinganisha milinganyo ya ubongo ili kuleta matokeo chanya katika jamii zilizo Wazunguka. Pia kuunda chipu ambayo itamwezesha mtu kuweza kutatua na kutambua matatizo aliyonayo kwa haraka na kuyatatua bila kutumia athari zozote kumpata. Pia namna ya kutengeneza chipu hizo ni kwa watu wenye IQ kubwa na wenye uwezo wa kufikiria kwa haraka na wenye kutatua matatizo kwa haraka kwa kufanya kazi au mambo ambayo ni magumu. Pia kumwezesha mfanyakazi kuweza kutambua uwezo wake kamili wa kufanya kazi. Kwa hiyo chipu hizi zinakuwa zinatengenezwa kwa ajili ya kusaidia akili ya binadamu. Endapo umepata akili kuwa na tunaita mental, unaweza ikakusaidia sana kukurudisha akili yako katika ubora na kuweza kufanya mambo ambayo yanafanywa na mtu mwenye akili timamu. Lakini pia kampuni hii imetengeneza robots ambao wanakuwa na uwezo zaidi, ambao wako very advanced. Yani kusema very advanced ni robots ambao wana uwezo wa kufanya mambo yao kama binadamu, kufanya mahesabu, kuendesha vifaa vya teknolojia, kutengeneza vitu ambavyo vinakuwa ni vya kisasa zaidi kutokana na teknolojia iliyokuwa kwa mwaka huu wa 2022. Kampuni hii kujiunga ni namna ya kujiunga ni unalipa kiasi cha pesa kuweza kupata chipu hiyo ambayo itakuwa inapandikizwa katika ubongo wako, katika sehemu inayounganisha ubongo na sehemu ya kuunganisha neuron, na kuweza kukupa taarifa katika ubongo wako kukusaidia uweze kufanya maamuzi ambayo yanakuwa yanafanyika ya hiari. Pia kampuni hii ni namna ambayo kujiunga ili uwe mwanachama ni watu ambao wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujiunga na kampuni hiyo. Kwa hiyo kwa sisi ambao kama kibongobongo huku kuweza kufikia hatua hiyo ni ngumu sana, kwa sababu pesa zenyewe za kujiungia hapo tunakuwa hatuna uwezo wa kuafford. Pesa ambazo zinatakiwa uweze kuafford ni dola 6,000 ambazo unatakiwa uzitoe uweze kujiunga na kampuni ya NeuraLink ambayo utaweza kuwa mwanachama katika kampuni hiyo na uweze kutengenezewa chipu ambayo ina uwezo wa kufit katika akili yako au katika matumizi ambayo wewe unayahitaji. Pia ikitegemea ukihitaji kutumia NeuraLink ambayo imesempiwa na watu wenye IQ kubwa, ina maana kwa wale ambao tunapenda kusoma darasani, unakuta mtoto anakuwa labda hawezi kufanya vizuri darasani, unasoma unasoma au umesoma ukafikia hatua ukawa uwezo wako ni mdogo, lakini kampuni hii ina uwezo wa kuboost, yani kukuwekea chip ambayo itakuwa inakusaidia kutunza kumbukumbu, kufanya maamuzi, kuweza kufanya mahesabu, kufanya chochote ambacho unakuwa unakihitaji kwa wakati huo, kwa sababu utakuwa umepewa IQ kubwa ambayo inakuja kukusaidia wewe katika ubongo wako. Pia kampuni hii inahitaji watu wanaoweza kujitoa kwa hiari kuweza kuwekewa chipu hiyo ambayo itakuwa mbadala wa akili yao kwa kawaida na kuiongoza na kuiongezea uwezo ambao ulikuwa hauna katika akili yako. Kwa hiyo kwa wale ambao mko na maswali kuhusiana na kampuni hii ya NeuraLink ya huyu bwana Elon Musk, ni kwamba kampuni hiyo tumeona ni inatengeneza chip ambazo zinakuwa ziko mbadala kwa akili ya binadamu. Zinachukuliwa sample za watu wenye IQ kubwa na kuwawekea walio na IQ ndogo, ili mradi kuongeza uwezo wa binadamu kufikiria kwa haraka zaidi na kuwa na uwezo wa kurithisha kizazi hadi kizazi na kuweka muonekano wa kibinadamu uweze kuwa imara kwa vizazi vinavyokuja. Kumbuka kampuni hii ni ya teknolojia na sasa mpaka sasa ina miaka 5 tu. Maana 2016 na 17 na 18 na 19 na 20. Kwa hiyo tunaanzia mwaka ambao imeweza kuwekwa rasmi ni mwaka 2017. Kwa hiyo 17, 18, 19, 20, 21 na 22, sasa hivi ni mwaka wa 6 ambayo kampuni hiyo sasa ndiyo inaanza kufanya kazi zake kwa uhuru na imeanza kufanya kazi zake katika nchi ya Marekani. Endelea kubaki pamoja na sisi hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Ni mimi wako mtayarishaji naitwa Ezra Robert. Tukutane katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Ni kuage niseme bye bye. Yajayo yanafurahisha.